Watu wengi unapowaambia muungano wao wanaangalia 1964, lakini haukuwa muungano wa siku moja wala wa mwaka mmoja.
Mm.
Muungano ulikuwa ni mchakato ulioanza tangu mwaka 1958, mwaka 1958. Sasa kulikuwa na mkutano uliofanyika mjini Mwanza, wakati huo Mwanza ikiwa ni Tanganyika.
Mm.
Kwanza wa kupinga ukoloni, lakini kupinga ubaguzi, lakini tatu ni kuweka usawa kwa watu wa jamii ya Kiafrika.
Okay.
Sasa katika mkutano ule ndio maana kuna hotuba moja baba wa taifa anasema tunaweza tukasubiri mataifa mengine tukachelewa kuitisha uhuru ili tuweze kupata uhuru kwa pamoja, twende wote pamoja. Lakini baadaye mwaka 1960 kukawa na mkutano mwingine nchini Uganda, huu wa PAFMECA, ni Pan African for Movement, ni Pan African Movement and ni Pan African Freedom Movement for East and Central Africa.
Mm.
Kukawa na mkutano wa pili. Sasa mkutano wa pili wa mwaka 1960 lengo lake kubwa ilikuwa ni kuunganisha nchi nne. Ilikuwa ni Tanganyika, ilikuwa ni Kenya, ilikuwa ni Uganda na Zanzibar.
Okay.
Sasa tunapozungumzia mkutano wa mjini Mbale mwaka 1960 ulikuwa una lengo la kuunganisha mataifa manne.
Mm.
Okay.
Lakini sasa na ndio ikaja ile document ambayo imesainiwa na kulikuwa na vikao vya hapa na pale.
Mm.
Kwa nini tusiungane tukaform kitu kimoja? Ile East African Federation iwe kuwa na mataifa manne ili yaweze kupambana na maadui watatu: ujinga, umaskini na
Naam.
Njaa.
yana maradhi. Kwa hiyo yote hayo ikabidi ilikuwa ni moja kati ya mapambano.
Maradhi.
Sasa baadaye kukawa na kikao kati ya, na utakumbuka wakati wa uchaguzi wa kwanza kabisa wa Zanzibar, aliyekuwa waziri mkuu wa katiba, aliyekuwa waziri wa katiba na sheria nchini Kenya alitumwa kwenda Zanzibar kushuhudia mchakato wa uchaguzi utakavyokuwa, lakini pia ni kama kwenda kuwapa ujumbe maalum kwamba baada ya uchaguzi tunakwenda kwenye muungano.
Mm.
Muungano.
Mm.
Okay.
Sasa mwaka 1964 kulikuwa na makubaliano tangu mwezi Machi kati ya Mwalimu Karume pamoja na Kenyatta wa Kenya kwamba sasa tunakwenda kuwa na umoja wa nchi tatu.
Mm. Mm.
Tatu.
Lakini sasa Kenya yeye alichokitaka ni kuwa na ile utawala, yeye ndio awe kiongozi.
Ah, ila Kenyatta.
Mm. Yaani tunamzungumzia hapa nani?
Jomo Kenyatta.
Trump, si ndio eh? Na Marekani, si ndio eh? Ehe.
Ehe.
Sasa baada ya pale Mwalimu akasema tusubiri mpaka mwezi Aprili, na alimuuliza Karume, wewe uko tayari kuunga muungano? Karume akasema mimi Mwalimu niite media sasa hivi tutangaze tumeungana.
Mm.
Mwalimu akamwambia bwana, haya ni mambo ya kisheria.
Mm.
Sasa tuwete kina Mark Bomani na wanasheria wengine wakae chini watudraftie nini tunahitaji. Sasa ndio ikatengenezwa hii nyaraka hii inaitwa Article of the Union.
Okay.
Ambayo sasa hawa viongozi wetu waliisaini hii hapa.
Mm.
Hii ni Article of the Union.
Okay.
Viongozi wakaisaini hii nyaraka kwamba sasa kutakuwa na muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar.
Eh. Ipitie.
Sasa
Mimi alikuwa nataka kuizoom.
Mhm.
Je, maandishi utaweza?
Mm.
baada ya kuona kwamba Kenya haikuwa tayari, sasa wakakubaliana tarehe 26
Eh. Mm.
Mm.
wao waadhimishe na wakubaliane.
Mm.
Sasa ukaona kwamba yamekuwa mataifa mangapi?
Mawili.
Mawili.
Sasa Kenya imejiondoa. Sasa kinachokuwa kama funzo kwetu, kwanza ni viongozi hao wawili kuweka maslahi binafsi pembeni na kupambana kwa niaba ya maslahi ya taifa,
Okay.
Mm.
ambapo sasa hilo ni deni. Kwa hiyo Nyerere wanamfahamu kama mtu aliyetaka kuiona Afrika ikiwa moja. Kwa hiyo sasa ndio ikaja taswira ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo kutoka pale sasa na tunavyoongea sasa hivi muungano una miaka 62, maana yake ni kwamba 90% ya Watanzania hawajui Tanganyika.
Ah,
Wanaijua Tanzania,
Tanzania.
Mm.
ambayo sasa ni faida kwa Watanzania wenyewe, kwa sababu faida za muungano ziko nyingi.
Kwanza kumekuwa na kuimarika kwa undugu wa damu. Ehe, tunapoongea sasa hivi unakuta kuna mtu anaitwa Makame na yuko Shinyanga. Kuna mtu anaitwa Mabula na yuko zake visiwani Pemba kabisa, anafanya maisha yake. Kwao kumekuwa na undugu ule, kuimarika kwa undugu wa damu kati ya wa Tanzania. Lakini pia kumekuwa na kuimarika kwa usalama wa nchi. Ehe, unajua watu wanafikiri kwamba usalama wa nchi ni kitu ambacho kinatokea tu, ni kitu ambacho kinatafutwa, kinalindwa, na utulivu wa nchi usipokuwepo, maana yake hata hatuwezi kufanya vipindi kama hivi. Kwa hiyo utagundua kwamba moja kati ya faida ya muungano ni kuwepo kwa usalama wa taifa.
The Bantu, The Bantu.